Kwa jina ninaitwa Sato Jumanne Kafubi. Mimi ni mwathirika mojawapo wa tukio hili la moto katika vibanda vya Ukwajuni. Kwa kweli nimeweza kupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa katika vibanda vya mtaa wa London. Baada ya kupata hii tukio, kwa kweli nimeumia sana, kwa sababu nilikuwa na kibanda na pale ndani ya kibanda nilikuwa na mali zangu ambapo ilikuwa ni vitenge pamoja na batiki baadhi. Kwa hiyo kwa kweli wajasiriamali tumeumia sana kwa tukio hili la moto. Hatujui tufanye nini, maana hatuna pa kuanzia.
Kwa majina naitwa Daniel Edward Kizindaro, ni mkazi wa Igoma na pia ni mfanyabiashara eneo letu la Ukwaju. Kwa kifupi, tumepata hasara. Tumepata hasara kulingana na hili janga la moto, na hii hasara imeletelezewa sana, mimi naweza nikasema na miundombinu kuwa hafifu. Yaani swala kama hili linapotokea, tunahitaji vyombo vya usalama vifike kwa wakati ili kusudi kuweza kuzima moto kama huu. Lakini kulingana barabara yetu ni njia moja ambayo imeretelezea mpaka kufikia hali hii, labda wangefika kwa wakati mwafaka, hii yote hasara isingeweza kupatikana.
Tulivyopata hizo taarifa na sisi tulijulisha vyombo, tulijulisha mtendaji na tuliwajulisha pia watu wa fire. Kwa watu wa fire tunashukuru waliwahi eneo hili, lakini kwa bahati mbaya gari lilipata ajali pale barabarani maeneo ya Igoma. Sasa ilipopata ajali maana yake moto ulichelewa, gari lilichelewa kidogo kufika. Lakini tunashukuru gari lingine liliendelea kufika, wananchi waliendelea kushirikiana katika kuzuia moto huu, lakini kwa bahati mbaya vibanda vyote zaidi ya 3,000 vimeteketea kwa moto. Ila tunachomshukuru Mungu hakuna mwananchi yeyote ambaye ameumia, isipokuwa ni mali za wafanyabiashara wa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo ndio ambazo zimeteketea hapa. Ili sasa ijengwe soko la kisasa ambalo litaweza kutusaidia kuendelea wafanyabiashara sasa kuendelea kurelax maeneo haya.
Ya jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza leo tarehe 23 majira ya saa 4:30 za asubuhi, wakati askari wetu wakiwa doria maeneo mbalimbali katika jiji la Mwanza, tulipokea taarifa kutoka eneo hili la wilaya Ilemela hapa karibu na stendi ya mabasi ya Nyamhongolo kwamba kuna vibanda vinaungua moto. Baada ya kufika kwenye eneo hili tulikuta taarifa hizo ni za kweli. Vibanda ambavyo hapo awali vilikuwa vikitumiwa na wamachinga ambao walihamishwa kutoka sehemu mbalimbali vipatavyo ni vibanda zaidi ya 1500. Tumekuta tayari vimekwisha shika moto, moto mkubwa ulikuwa unaendelea kuwaka. Baada ya kufika kwenye eneo hili tulisaidiana na wananchi waliokuwa hapa ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaingia katika eneo hili na kuweza kupata madhara. Lakini tujiridhisha pia kwa kuangalia maeneo yote, kujiridhisha kama hakuna mtu yote ambaye alikuwa humo, na then wakati huo tukatoa taarifa kwa wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji. Kwa pamoja tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi kuzima huu moto ambao hata hivyo ulikuwa ni mkubwa sana. Hili sasa hivi liko salama, achilia madhara makubwa yaliyojitokeza kutokana na uharibifu wa mali ambazo ni mabati pamoja na mbao ambavyo vimeungua. Kwa hiyo sisi tunatoka hapa kwenye eneo hili tukiwa tumeacha uongozi wa mtaa huu na mheshimiwa diwani yuko hapa, lakini tunaacha askari kwa ajili ya ulinzi wa mali hizi. Haya mabati yako hapa na tunatoa wito kwa mwananchi yeyote asije akajitokeza kuingia katika eneo hili akijaribu kuiba mali yoyote ile iliyoko hapa. Atashughulikiwa kwa sababu askari wetu wapo, askari wa jeshi la polisi, askari wa mgambo, lakini na wananchi wako macho kuhakikisha kwamba mali hizi ambazo zimebaki zimesalia kutokana na tukio la moto zinaendelea kuwa salama.